Tafiti mbalimbali zinaonyesha kuwa ongezeko kubwa la watu duniani limechangia mahitaji ya kibinadamu ambayo yamepelekea kuwepo kwa mabadiliko ya tabia nchi, sababu kubwa ikitajwa kuwa ni shughuli mbalimbali za kibinadamu. Vivyo hivyo nchini Tanzania, takwimu za mwaka 1961 wakati nchi inapata uhuru zinaonyesha kuwa kulikuwa na takriban watu milioni 5 na nchi ilikuwa ya kijani yenye miti mingi na misitu minene yenye mito inayotiririka maji mwaka mzima. Lakini miaka 60 sasa baada ya uhuru, nchi inakadiriwa kuwa na watu milioni 60. Tunashuhudia maeneo mengi kuwa kame na misitu mingi kutoweka kutokana na shughuli mbalimbali za kibinadamu. Jitihada mbalimbali zinafanywa na wadau wa mazingira, kilimo, maji na misitu katika kusaidia kupunguza athari hizo ili kuwa na mvua endelevu na maji ili watu waweze kupata mahitaji mbalimbali kama vile nishati ya umeme utokanao na nguvu ya maji na maji kwa ajili ya matumizi ya binadamu na wanyama, lakini pia umwagiliaji wa mashamba. Mto Mbarali ni moja kati ya mito muhimu ambayo inachangia maji katika mto Ruaha Mkuu ambao una mchango mkubwa kiuchumi kwa jamii za wakulima na wafugaji kwenye maeneo ya nyanda za juu kusini, lakini hifadhi ya taifa Ruaha pamoja na maji yake kuchangia kwenye uzalishaji wa umeme kwenye bwawa la Kidatu na bwawa la Mwalimu Nyerere. Huu ni msimu wa kiangazi. Ukiwa mwanzoni mwa mto Mbarali hadi katikati ya mto huu, hali ya maji inatia moyo na ya kuridhisha, maana yanatiririka. Lakini ukifika mwisho mwa mto Mbarali hakuna hata tone linalopita kuingia mto Ruaha Mkuu. Hii ina maana kuwa mto Mbarali hauchangii tena maji yoyote kwenye mto Ruaha Mkuu wakati wa kiangazi. Kukauka kwa mto huu kunakotokana na shughuli mbalimbali za kibinadamu kando kando ya mto kunawafanya watafiti kutoka Chuo Kikuu cha Sokoine cha Kilimo na Baraza la Hifadhi ya Mazingira NEMC kwa kushirikiana na wadau wengine kuamua kufanya mradi wa utafiti wa miaka 2 kwa ajili ya kuangalia afya ya mto huu muhimu. Mradi huu ulizinduliwa rasmi na mkuu wa wilaya Mbarali Mheshimiwa Ruben Mfaume katika warsha ambayo iliwakutanisha wadau mbalimbali wa mradi na kuelezea changamoto zilizopo, ushiriki wao na matarajio katika utafiti huo.
Kazi yangu ya kwanza ndani ya wilaya ni ulinzi na usalama wa watu walioko hapa. Lakini jambo la pili ambalo mimi linanihusu zaidi ni masuala ya kilimo, kwa sababu ndio uchumi mkubwa wa wilaya yetu unategemea kilimo. Lakini jambo jingine ambalo leo pia mlijue kwamba jambo kubwa wilayani kwetu ni pamoja na swala la uhifadhi wa mazingira. Kwa hiyo zaidi ya kazi ya msingi ya masuala ya uchumi kwa maana ya kilimo, lakini jambo jingine ambalo ni kubwa kwetu wilaya ya Mbarali ni pamoja na hili la uhifadhi ya mazingira, kwa sababu tukifanya vibaya sisi hapa au wakifanya vibaya watu wa Wanging'ombe, Makete na sisi hapa tukachangia, manake hakuna kitakachoendelea huko mbele. Hifadhi ya Taifa ya Ruaha haiwezi kupata huduma, bwawa la Mtera haliwezi kupata huduma mpaka tunapofika kule kwenye bwawa la Nyerere. Kama mnavyofahamu, kuna masuala mengi ndani ya kidakio cha Mbarali kama vile ukataji wa miti, kilimo cha ndani ya kingo za mto na vyanzo vya maji. Ni matumaini yangu kwamba mradi huu utakuja na ufumbuzi wa changamoto zilizobainishwa na kusaidia utekelezaji wa mtiririko endelevu wa maji kwa mazingira kwenye mto Mbarali kwa mara ya kwanza hapa Tanzania. Kama serikali tunaahidi kutoa ushirikiano na msaada wowote utakaohitajika wa kuhakikisha malengo ya mradi yanafikiwa kikamilifu kwa mafanikio makubwa.
Mgeni rasmi, Chuo Kikuu cha Sokoine cha Kilimo tunatambua umuhimu wa kusimamia na kuhifadhi vyanzo vya maji na mazingira yake ili tupate maji kwa njia endelevu kwa ajili ya kizazi chetu na hata vizazi vijavyo.
Na mgeni rasmi, niseme tu kwamba ni jambo lisilopingika kuwa uharibifu mkubwa wa vyanzo vya maji umefanyika kupitia shughuli mbalimbali zikiwemo zile za kilimo, ukataji wa miti ovyo, ufugaji na uchungaji, uchomaji wa mkaa na kilimo kando kando ya vyanzo vya maji. Sasa tumeanza kuona matokeo ya uharibifu huu, na hasa unapoona upungufu wa maji yanayotiririka mitoni, hasa wakati wa kiangazi, na wakati mwingine uharibifu unaendana na kutokea mafuriko wakati wa masika na ubora hafifu wa maji kwa ajili ya matumizi ya nyumbani na pia matumizi ya maji ya kunywa. Lakini mgeni rasmi, zaidi ya hayo, matokeo yanaonekana kwenye ikolojia nyingine za nchi kavu na majini. Kwa mfano, viumbe wa majini na hasa wale katika bahari ambayo mwisho wa siku mito yetu inatiririka, bahari ya Hindi. Na sisi tunachoamini ni kwamba hatuwezi kuendelea kuyafumbia macho haya yote ambayo yanaleta madhara kwa binadamu, mifugo, lakini pia na wanyamapori. Napenda kuwapongeza watafiti wetu wa Chuo Kikuu cha Sokoine cha Kilimo pamoja na NEMC kwa kuja na maono ya kuanzisha mradi huu ambao unakusudia katika utunzaji endelevu wa vyanzo vya maji. Tumechukua mfano wa Mbarali kama ni kianzio, lakini naamini tukifanya kazi nzuri katika mradi huu wa matokeo yake yatatusababisha tuhame kwenda kusaidia katika sehemu nyingine. Kwa hiyo mimi ni waase sana ndugu zangu, tunapoanza mradi huu twende vizuri.
Huu mradi umekuwa kwenye sehemu ambayo kwa kweli ina changamoto ya shughuli za kibinadamu. Tujuavyo kwamba maji yote mengi ambayo yanatiririka kuelekea Bahari ya Hindi yanaanzia nyanda za juu kusini ambako ndi huku. Na tuna catchment ya Mbarali, tuna matatizo mengi ya ukataji miti, tuna matatizo mengi yanayotokana na kilimo, tuna matatizo mengi ya uchepushwaji maji bila kufuata sheria. Kwa hiyo huu mradi na niseme ni kwamba ni muda mwafaka kufanya mradi kama huu ili kusolve matatizo ambayo yanajitokeza mara kwa mara. Hii ni ishara kuwa wote kwa pamoja tumedhamiria kutetea uhifadhi na utunzaji wa mazingira katika nchi yetu. Tunajua mazingira na mifumo ikolojia ya bioanuwai zilizopo nchi kavu pamoja na majini na huduma zinazopatikana zinaendelea kupata changamoto kutokana na ongezeko la idadi ya watu, matumizi yasiyoendelevu ya rasilimali, uchafuzi utokanao na kemikali ambazo zinatokana na kilimo na kadhalika. Hii ni muhimu kwa kuwa miradi na programu zinalenga katika kuhakikisha rasilimali zote na mifumo ikolojia ambayo watu wanaitegemea kwa maisha inatunzwa.
Mara baada ya uzinduzi huo, safari rasmi ya utafiti ikaanza, ambapo timu kubwa ya watafiti wakaingia wilayani Mbarali tayari kwa kazi. Kwanza wakakaa kikao cha kuweka mikakati ya namna ya utekelezaji na kisha kazi yenyewe ikaanza. Profesa Japhet Kashaigili ni mtafiti mkuu wa mradi huu, anaeleza malengo ya utafiti wa mradi huo wa yale ambayo yanafanywa katika hatua ya kwanza ya utafiti wakati wa majira ya kiangazi.
Na tunaposema tathmini ya mazingira maana yake ni nini? Maji ya mazingira. Tathmini ya maji ya mazingira ni dhana kubwa ya kisayansi ambayo inahusisha taaluma mbalimbali. Na nitake kusema kwamba katika kufanya tathmini tuna taaluma, mfano hidrolojia. Lazima tuwe na mahidrolojia ambao watatusaidia kuweza kujua maji ya huu mto unavyotiririka. Itokea mvua maji yanatiririkaje kwa kiasi gani? Hiyo ni hidrolojia. Lakini tuna huyo hydraulics.
Mara nyingi tunasema hydraulic engineer, engineer wa hydraulics ambaye yeye anaangalia mfumo wa maji unavyotiririka ndani ya mto, akiangalia umbile la mto na anahusanisha haya maji yanavyobadilika kwenye usawa wa vina mbalimbali. Lakini tuna mtaalamu mwingine ambaye anaangalia mifumo wa mto, mfumo wa mto, geomorphology. Anaangalia mfumo wa mto, huu mto unabadilika badilikaje? Kuna mara kwingine unajipinda, kuna mwingine kuna tokea labda udongo umemonyoka mwingi, umeingia, unabadilika badilikaje? Hayo matabaka ya mabadiliko ya mto. Huyo ni mtu tunayeita geomorphology, anaoangalia mto unavyokuwa unabadilika. Lakini tuna wataalamu mwingine ambaye anaangalia ubora wa maji, tunamuita water quality. Yeye anaangalia ubora wa maji ukoje. Kwa hiyo kuna vitu vingi ambavyo vinaangaliwa. Unapoangalia ubora wa maji, unaangalia labda oxygen iko kiasi gani. Hata kwenye mwili wa binadamu huwa tunaangalia oxygen iko kiasi gani. Mtakumbuka wakati wa janga hili tuliokuwa nalo la uviko, oxygen ikipungua kidogo wanasema kuna changamoto. Kwa hiyo hata kwenye maji oxygen tunaipima kuweza kuangalia iko kiasi gani. Lakini sio oxygen peke yake, tunaangalia na parameta nyingine nyingi sana. Labda zile ambazo zinatokana na shughuli zetu ambazo tunazifanya kwenye maeneo yetu. Mfano kutumia viatilifu. Ni kwa kiasi gani viatilifu vimechanganyika na maji na vinaweza vikaathiri viumbe na binadamu wanaotegemea maji moja kwa moja. Kwa sababu kiujumla ukiangalia jamii inayozunguka mto huu, wengi wao wanategemea maji kutoka kwenye mto moja kwa moja. Kwa hiyo ubora wa maji ni swala la msingi kwa binadamu pamoja na viumbe wanaotegemea kwenye mto. Na tuna taaluma nyingine ya kuangalia uoto unaozunguka, tunasema riparian vegetations. Sasa hao wanaoangalia uoto mara nyingi tunatumia maneno kama kufunika mto, kwamba mto umevaa. Mto unavaa pale ambapo kuna misitu au miti inayokuwa imezunguka au ina kando kando ya mto. Kwa hiyo unakuwa umevaa. Sasa ikitokea kuna kukata miti kwenye kingo, tunasema mto umevuliwa, umeuvua mto. Kwa hiyo ukiuvua mto ina maana uathiri, unakuwa umeuathiri mto, na kwa kiasi kikubwa inaweza ikapelekea kuongezeka kwa joto la maji na kuathiri viumbe waliomo kwenye maji. Kwa hiyo tuna mtaalamu ambaye anaangalia uoto, na hii ni swala la uoto ni kubwa sana kwa sababu ni hoja ya msingi sana tunapozungumzia swala la kurudisha mazingira ya mto kwenye hali yake. Hii na hiyo ni sehemu mojawapo ya msingi sana. Tunapozungumzia ni kitu gani kifanyike, intervention. Baada ya kuwa mmefanya tathmini unasema yapi yafanyike, ambayo ni interventions. Lazima tuangalie ni miti gani inaweza ikafaa kupandwa kando kando au majani gani yanaweza yakafaa. Kwa hiyo mtaalamu anayeangalia hayo anatuwezesha katika kuchagua kipi kifanyike kwenye maeneo kama haya. Na tunashirikiana na watu wa TAFORI lakini na pia TFS katika kuhakikisha kwamba hilo tunalifikia. Tuna utaalamu mwingine ni tathmini ya viumbe walioko mtoni. Kuna samaki, lakini kuna vijidudu vidogo vidogo, viumbe ni vya msingi sana ambavyo ni viashiria vikubwa sana katika kukwambia hali ya maji ikoje, ubora wa maji uko kiasi gani. Kwa hiyo tunazitumia hizo kama indicator au viashiria vinavyotusaidia kuweza kusema kwamba hali ya mto ukoje, hali ya maji ikoje, ili tuweze kusema kwamba tujenge mahusiano. Hapo swala kubwa ni kujenga mahusiano kati ya ubora wa maji, kiasi cha maji na viumbe tunaokuta kwenye mto. Pia tuna mtaalamu mwingine ambaye anaangalia masuala sasa ya kijamii, social economist, ambaye anaangalia sasa uchumi na jamii kwa ujumla, kuweza kuhakikisha kwamba shughuli Zinazotegemea mto ni za aina gani? Ni zipi na zinafanyikaje? Je, zinafanyika vizuri? Kwa sababu kimsingi pale ambapo inaonyesha kwamba shughuli zetu za kibinadamu zinaathiri mto wetu, mara popote pale kuna haja ya kufikiria kitu gani kifanyike. Ulimaji tunauangalia kwa kiasi kikubwa, kuangalia tunalimaje, tunatumia maji tunatumiaje kwenye mashamba. Sasa ukiangalia hapa swala la tathmini ya maji kwa ajili ya mazingira sio la mtu mmoja, ni swala jumuishi inahusisha watu wengi. Na kimsingi labda niwakumbushe kwamba tathmini au maji kwa ajili ya mazingira ni swala la kisheria, ni swala linalotakiwa lifanyike kwa mujibu wa sheria za Tanzania. Ukiangalia sheria ya maji 2009, ukiangalia policy au sera ya maji ya 2002 inatamka wazi kwamba katika kugawana maji, kwanza ni kwa ajili ya matumizi ya binadamu nyumbani, tuseme domestic, lakini ya pili ni mazingira, na tatu ni kwa ajili ya shughuli nyingine za kiuchumi. Sasa ukiangalia ile ya domestic, maji ya matumizi ya ndani, ni rahisi kuyazungumzia kwa sababu hayo yanajulikana. Itajulikana kunywa lita ngapi, huyu anatumia kiasi gani, kufua, kuosha vyombo na nini, kunywa, kuoga. Lakini maji ya mazingira unayapataje? Hiyo ni sayansi inayojitegemea, na sisi tunahakikisha kwamba hilo tunalipatia ufumbuzi kwa kutumia sayansi, na ndio maana tunaendelea nalo. Hala sasa tunashirikiana na viongozi wa skimu ya Igomero, lakini pia tunashirikiana na Water Association, jumuiya za watumia maji, na tunashirikiana na ofisi ya bonde, tunashirikiana na serikali ya wilaya pamoja na halmashauri. Kwa pamoja tuweze kuangalia ni namna gani tunaweza tukasimamia kwa pamoja au tukapata suluhu ya baadhi ya mambo ambayo yako ndani ya uwezo wetu. Lakini mto Mbarali hauanzii Mbarali hapa. Mto Mbarali unaanzia maeneo ya Makete kule, Njombe, Wanging'ombe. Kwa na wenyewe tunashirikiana kwa kushirikiana na jumuiya za watumia maji na kwa kushirikiana na serikali za maeneo husika ambao tumeshaongea nao pia, tunajaribu kuangalia ni shughuli gani rafiki na mazingira zinaweza zikafanyika kuhakikisha kwamba mto huu unaendelea kuwa salama. Maana kimsingi niseme mto huu thamani yake ni kubwa, ni mto ambao unatiririka mwaka mzima na ni mchango mkubwa kwenye shughuli nyingi za kiserikali ambazo tunaziona, lakini pia unatakiwa kupunguza shughuli za kibinadamu ambazo zinafanyika huku ambazo zinazalisha labda mchanga mwingi sana unaoingia mtoni, ili kuhakikisha kwamba unahifadhi kule chini. Kwa hiyo jitihada hii, tuna matazamio yetu inayoendelea hii, matokeo ya utafiti huu na yale tunayoyafanya yakiendelezwa hata sehemu nyingine, tunaweza tukahakikisha kwamba tunapunguza kwa kiasi kikubwa athari zitokanazo na shughuli zetu kwa kufanya yale yanayofaa kufanyika kwenye maeneo, na uhifadhi ukifanyika vizuri ni kwamba mito yetu itaendelea kutiririka vizuri na pia kuleta tija kwa taifa, hasa kwenye miradi hiyo kama mikakati ambayo tunaona ya uzalishaji umeme.
Katika utafiti huu, mradi umewashirikisha wadau wote kwenye mto huo katika hatua mbalimbali, wakiwemo vyama vya watumiaji maji, viongozi wa skimu za umwagiliaji pamoja na wakulima wenyewe, ili mwisho wa utafiti wawe sehemu ya yale yatakayopatikana kwa usahihi, lakini kushiriki kwenye kutekeleza yatakayopendekezwa. Kuona ni kuamini. Mkuu wa mradi huu anaanza kwa ziara ya kutembelea kando kando ya mto na viongozi wa skimu ya umwagiliaji ya Igomelo kuona hali halisi ilivyo, na mwisho wanatoa neno kutokana na kile walichokiona.
Hii ziara imekuwa ni ya muhimu sana kufanyika kwa sababu ni sehemu ya kujifunza. Tumejifunza kwa pamoja kwa kupitia kando ya mto kuweza kuona athari mbalimbali ambazo zimefanyika kwenye eneo la hifadhi ya mto, lakini pia tumeweza kuona athari hizi zinatokana na shughuli gani. Kimsingi ni shughuli za kilimo, na zaidi tumeona hali ya kilimo kisicho rafiki katika maana kwamba sehemu nyingi za mto imekatwa, imechomwa moto, ya mto umefunuliwa kabisa, kwa kweli umewekwa wazi. Kuna sehemu nyingine tumeona visehemu ambavyo vimehifadhiwa, Hiyo nilikuwa ni sehemu nzuri pia kwa viongozi hawa wa ushirika Igomelo kujifunza pia kwamba ni kitu gani cha kufanya. Tumeainisha maeneo ambayo kwa kweli yanahitaji kwa haraka sana iwezekanavyo kufanyiwa jitihada ya kurekebishwa ili kuweza kuzuia hali hii ya uharibifu unaoendelea. Lakini kwa pamoja viongozi wa ushirika wameweza kuona kwamba sasa wanao wajibu wa kukaa na wakulima wenzao kuweza kuwahabarisha masuala mazima ya maji na mazingira juu ya uhifadhi wa mto kwa ajili ya sasa na baadaye.
Lakini kwa ziara hii ya leo nimejifunza kitu kimoja kikubwa sana kwamba bado hatujawa baadhi ya wakulima tulio wengi hatujawa makini sana kwenye uhifadhi wa mto. Na ukijaribu kuangalia tulivyopita kando kando ya mito, kuna baadhi ya maeneo kumechomwa moto mpaka kando kando ya mito, na bado watu wanalima ndani hata ya mita 15, kiasi kwamba hata ule udongo wote baada ya mvua kunyesha utaporomokea ndani ya mto. Na baadhi ya maeneo tumekuta kwamba kuna mianzi mingi ambayo ilikuwa inatunza uasili wa mto imekuwa ikikatwa mingi tena kwa kiasi kikubwa sana. Kwa hiyo nafikiri hadi hapo inabidi elimu kubwa izidi kutolewa kwa wakulima kwa ajili ya utunzaji wa vyanzo vya maji. Vinginevyo baada ya miaka miwili mitatu nafikiri tutakuwa na athari kubwa sana ya mazingira. Itabidi tuwachukue tena tutembee nao kando kando ya mito, waone uharibifu ni jinsi gani unaotokea, ili wajue ni madhara gani ambayo tutayapata baada ya miaka michache. Kwa hiyo yawezekana hata kama tunaringa kwamba tuna skimu, tunalima kitaalamu na nini, lakini baada ya muda mfupi tutakuwa hatuwezi kulima tena kutokana na uharibifu mkubwa wa mazingira.
Ili swala lithibitiwe, inataka tuongezwe nguvu za kisheria. Hii faini labda 200,000 au 100,000 inakuwa ndogo. Lakini kingine inataka ushirikishwaji, kwamba dola inataka iwe jirani, mahakama iwe jirani, ili tuweze kufanikiwa. Kama dola itakuwa mbali, mahakama itakuwa mbali, ufanisi utakuwa mdogo. Kwa sababu ukimkamata mtuhumiwa ukampeleka polisi, halafu kaambiwa nyinyi mmekosa kazi ya kufanya, ni maana tayari unaenda kuongeza mpaka wa uharibifu, halafu na utendaji wa kazi unafifia. Lakini leo tukimchukua mtu kumpeleka polisi, polisi ikachukulia uzito, mkampeleka mahakamani, mahakama ikachukulia uzito, ina maana ile swala mtu akisha kwenda jela akapigwa faini mtu mmoja, watu wengine itakuwa ni somo kwamba umemwona fulani.
Wakulima wenyewe wanasema nini kutokana na hali inavyoonekana katika changamoto ya kulima ndani ya mita 60 toka kingo za mto, athari za mifugo na hali halisi ilivyo sasa ikilinganishwa na ilivyokuwa huko nyuma?
Huko nyuma huu mto ulikuwa upo, yani ulikuwa upo chini, maji ilikuwa mvua zikinyesha huko juu milimani huko, maji yanajaa yanatoka mpaka nje. Yakishatoka nje huku, basi si wakulima ilikuwa ni kuchukua tu jembe na kuanza kulima. Ubichi tulikuwa kwanza hizi water pump hazikuwepo, kwanza tulikuwa hatuzijui kwamba kuna miundombinu za water pump kuvuta maji, kulikuwa hakuna. Kwa hiyo tulikuwa tunalima tu na kupanda kama ni maharage, mahindi mpaka utakapovuna. Ule ubichi ulikuwa unadumu kwa muda mrefu, tangu kupanda mpaka kuvuna huwezi kumwagilia tena. Lakini kadiri tulivyoenda baadaye sana hali ya hewa imebadilika, nakuta huu mto kina chake kimekuwa kipo chini sana. Mwanzoni ulikuwa umeinuka, maji yanaweza kajaa yanatoka nje, lakini saa hizi hata maji yakijaa hayawezi kutoka yakamwagika huko nje. Sasa hao wenzetu wafugaji walipokuja wamekuja na mifugo mingi, hususan Wasukuma, wa Masai. Sasa ile mifugo wanapoipitisha mwaka hadi mwaka unakuta inakandamiza ile ardhi, inakandamiza ile ardhi. Basi kufuatana na hilo jambo limeleta mmong'onyoko mkubwa sana, kiasi kwamba sasa mto umekuwa upo chini, mmong'onyoko ule kumeweka migema juu kando kando ya mto. Hata maji yangejaa kiasi gani hayawezi kufurika yakatoka nje. Na wakati huo huo mto umemegeka, haukuwa kama hivi kama mnavyoona. Huu mto ulikuwa ni mwembamba, lakini siku hadi siku mto umeendelea kutanuka, umetanuka na miundombinu imeharibika kama mnavyoona, imebomolewa hivi. Haikuwa hivi. Kwa hiyo ng'ombe nao wamechangia kwa kiasi kikubwa.
Wameanza kutufahamisha, nafikiri hata saizi inaweza ikazidi karibia mwaka mmoja. Wametuambia tuache mita 60.
Je, wewe unavyoangalia kwenye shamba lako umeacha mita 60?
Tunashindwa kuacha kwa sababu mashamba yenyewe haya kila mwaka yanasogea. Unakuta tu haya mashamba yalikuwa yapo nani mbali ya mita 100, lakini kadiri ya siku zinavyoelekea hii mto inabomoa inakuja hivi. Hata hizo kwenye mita saizi walizoweka 60, kuna sehemu zingine zimeshabomoa zimefika kwenye mita 60. Sasa unatakiwa tena kutoka kwenye mita 60 unaenda sehemu nyingine. Kwa hiyo tunalazimisha lazimisha tu kwa sababu ya kupata riziki.
Maji yamekuwa ni makubwa, hasa ya kutumia hizi water pump. Kwa maana kwamba ukiangalia miaka 5 iliyopita na sasa hivi ukilinganisha, hali imekuwa ni mbaya. Nadhani wenyewe mmeshuhudia maeneo mengi ambayo tumeweza kupita, hali imekuwa ni mbaya. Miaka ya nyuma hizi swala zima la kilimo cha water pump halikuwepo. Kwa maana kwamba hata maeneo mengi kwamba kando kando ya mito, kwa maana kwamba ilikuwa tu uhifadhi ulikuwa tu ni mzuri. Lakini hii jambo limekuja kuibuka kama miaka 3 4 iliyopita. Kwa maana kwamba mwananchi anapopata fedha anunua pampu anamwagilia shambani. Tumejaribu kuweza kuchukua hatua hizi nyingi, na mpaka sasa hivi hatua hizi bado tunaendelea kuzichukua. Kuna wenzetu wa jumuiya ambao kwa maana kwamba tunaoshirikiana nao, kuna baadhi ya wananchi wengine ambao kesi zao ziko mahakamani na zingine hukumu zimetolewa. Kwa hiyo swala zima la usimamizi kama usimamizi linaendelea, na jitihada ambazo tunazozifanya zipo zinazoendelea, lakini changamoto ndio ambayo inayozungumza kwamba miaka ya nyuma na sasa hivi hali imekuwa tofauti. Maji yanazidi kupungua mtoni, matumizi ya maji yamekuwa ni makubwa kuliko uhitaji wenyewe. Lakini juhudi kama juhudi tunazifanya, nadhani kwa maana kwamba hivi tu kwa siku za usoni, kwa maana kwamba tuna miongoni mwa juhudi ambazo bodi ya maji bonde la ambazo inazifanya ni pia pamoja na kuweza kuajiri walinzi wa mito ambao nadhani siku sio nyingi mchakato ukikamilika, pia na wenyewe kwamba lengo kubwa litakuwa kuweza kusukuma hizi nguvu ambazo tunazozifanya za uhifadhi wa nini wa huu mto, kwa maana kwamba siku kwa siku basi mto, kwa maana kwamba mazingira yake yawe katika uhalisia ambao ulikuwepo kipindi cha nyuma.
Sasa kwa ushauri zaidi nilikuwa ninaomba hebu kama kuna uwezekano tuweke beacon ili wakulima wangu au sisi wakulima japokuwa kila mkutano lazima ndio tuseme tunaomba tuache mita kadhaa 60 hizo, yaani kama vile sera. Sasa kila mwaka tuna mikutano ya mwaka na ya nusu mwaka na ya dharura pia, lazima hilo jambo hilo ndio tunalizungumzia. Tunapolizungumzia huyu mkulima sasa hizo beacon mbona hizo mita 60 mimi sielewi, nipime hatua. Sasa kuna mwingine mfupi, mwingine mrefu. Huyu mfupi atapima 60 hapo na hapo zimesha kuishi 60 hizo. Sasa na mtu mimi nina shamba langu kujipimia mita 60 mimi mwenyewe panauma, lakini tukiletewa beacon waambia beacon yani iliwekwa hapa na mwisho wake ndio huko hapa, huku mahala usiendelee kufanya shughuli za kibinadamu. Then baadaye kama kuna elimu nyingine juu ya lile eneo tutaipata tuweze kupatumia.
Baada ya ukusanyaji wa sampuli na taarifa za awali wakati wa kiangazi, ni hatua zipi zinafuata katika utekelezaji wa mradi huu wa utafiti?
Ya tathmini ya maji ya mazingira inahusisha, mara nyingi tunasema unakuja kipindi ambacho ni cha kiangazi ambapo mto uko chini, na zoezi zima hili linaongozwa na taratibu au tuseme utaalamu ule wa kitafiti zaidi. Na mkishafanya kipindi cha kiangazi, mnatakiwa tena mrudie kipindi cha masika. Kwa hiyo sasa ni kiangazi ambapo mto uko chini. Tunajaribu kuangalia hali hii iliyopo tunayoiona ya mito hii kwa hivi sasa, hali ikoje na viumbe gani ambavyo vinastahimili hali tulionayo, lakini pia ubora wa mto ukoje kwa hivi sasa kipindi hiki cha kiangazi ambapo kila mmoja anakimbilia kwenye mto. Kwa hiyo tunafanya kiangazi na tunafanya masika. Kwa hiyo masika kama mwaka kesho Mungu akituweka akitusimamia, tunategemea mwezi wa March, April mwaka kesho tuweze kufanya wakati mto uko juu, na yenyewe tunafanya tathmini kuweza kuangalia hali ikoje. Labda kutokana na shughuli zetu hizo ambazo tunazifanya za kibinadamu, ni kwa kiasi gani zinazalisha labda hizo sediment ambazo tunaweza kusema ni udongo ambao unatiririka kwenye maji, lakini pia mito inabadilika na namna gani, inafananaje, na uoto unabadilika kiasi gani, na viumbe kwenye mto vikoje.
Kwa hiyo hivyo ni viashiria vya msingi sana katika kufanya tathmini ya maji ya mazingira. Kwa hiyo tutakuja mara mbili, tumekuja sasa lakini tutakuja tena. Na pia tutaangalia na shughuli nyingine ambazo zinafanyika wakati huo. Sasa hivi tumeziona, lakini na wakati wa masika na yenyewe tutafanya tathmini namna hiyo. Hii yote ukiwa na data set au ukiwa na takwimu mbili zinakusaidia kulifanya hili zoezi kuwa la tija sana. Maana unakuwa unajua kiangazi, unakuwa unajua masika hali ikoje. Na hii yote inakupelekea katika kufanya mipango ambayo imekamilika katika maana ya kuchukua kiangazi na kuchukua masika.
Mradi huu wa miaka 2 unatekelezwa kuanzia mwanzo wa mto Mbarali hadi mwisho ambapo maji ya mto huu yanapoingia kwenye mto Ruaha Mkuu, na unatekelezwa kwenye wilaya ya Mbarali mkoani Mbeya na Wanging'ombe mkoani Njombe, wilaya ambazo mto huu unaanzia na kuishia. Ni matumaini yetu kuwa utafiti huu wa kina utakuja na matokeo mazuri ya kisayansi na mapendekezo muhimu ambayo yanapaswa kutekelezwa ili kulinda afya ya mto huu kwa faida ya jamii inayotegemea mto huu na taifa kwa ujumla. Hadi wakati mwingine, mara nyingine, nasema asante na kwa heri.